Mshukuru Mungu kwa neema yake na upendo mkuu ambao ametuonesha mpaka kufikia siku hii ya leo. Kwa hakika yeye ni Ebeneza, kwani pamoja na mazingira magumu ambayo dayosisi yetu imepita, bado Mungu hakutuacha kabisa. Wapendwa washarika wa KKKT Dayosisi ya Konde, tunapoadhimisha siku hii muhimu kwa kanisa, napenda kuwashukuru kwa kuendelea kuilinda imani yenu na kulitetea kanisa lake. Kila mmoja wetu anafahamu kanisa mahali lilipopita katika misukosuko mikubwa. Na wapongeza Wakristo na watumishi ambao walisimama kuitetea kweli pasipo kukata tamaa na kuliwezesha kanisa kupitia KKKT kuandaa mkutano mkuu maalum ambao ulifanyika tarehe 22 mwezi wa 3 2022 katika usharika wa Uyole Mbeya Jiji. Mkutano ambao ulijibu maombi na kutupatia viongozi wapya kwa ajili ya dayosisi yetu ya Konde. Katika mkutano huo, Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba alichaguliwa kuwa askofu na Mchungaji Dr. Meshack Njinga kuwa msaidizi wa askofu. Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Konde inawaalika Wakristo wote katika tukio la ibada maalum ya kumweka wakfu na kumwingiza kazini askofu wa KKKT Dayosisi ya Konde pamoja na kumsimika msaidizi wa askofu. Ibada itakayofanyika tarehe 5 mwezi wa 6 2022 katika usharika wa Tukuyu. Tuna muda mfupi sana wa maandalizi kwa umoja wetu ambao mmekuwa mkiuonesha kipindi chote. Tuendelee kuiombea ibada hiyo muhimu sana, lakini pia kujitoa kwa hali na mali kuweza kubeba gharama za maandalizi ya ibada hiyo. Kuendelea kuilinda imani yenu, kupuuza kelele zisizo na maana ambazo zitatupotezea mwelekeo, kuendelea kuliombea kanisa pamoja na viongozi wapya ambao Mungu ametupatia. Kanisa litaendelea kutoa taarifa zake kupitia vyombo husika ambavyo vimepewa mamlaka hiyo na sio mtu mwingine yoyote. Dayosisi ya Konde ina askofu mmoja tu ambaye ni Askofu Geoffrey Mwakihaba aliyechaguliwa na mkutano mkuu maalum tarehe 22 mwezi wa 3 2022 uliozingatia katiba ya Dayosisi ya Konde na ile ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Kwa jina anaitwa ndugu Johnson Andrew Bendarugao, kwa jina maarufu lingine naitwa Mzawa. Ni mzee wa kanisa katika kanisa la KKKT hapa makao makuu ya jimbo la Kusini. Ninasali hapa, ninamtumikia Mungu hapa. Nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa ujio wa viongozi wetu, mkuu wa jimbo mpya, lakini pia na ibada ilivyoendeshwa kwa utaratibu mzima. Limenifurahisha sana kwa sababu tunaenda kumwona Mungu, na ninajua tunakoelekea tunaelekea kwenye hatua ya kuendelea kumtumikia Mungu katika roho na kweli, kwa sababu tumepita katika hatua ngumu na tunakoelekea tunaenda kumwona Mungu. Inapendeza na inaridhisha ndani ya mioyo yetu. Waumini wenzangu, mimi ninawashauri tusifate miemko. Mungu atafutwi kwa miemko, na wala Mungu atafuti kwa kujipigania mwenyewe, ila Mungu anatafutwa kwa maombi na kusali katika ibada na kumwamini katika roho na kweli. Ukimtafuta katika roho na kweli kwa kuabudu na kumsifu na kumtukuza.
Kulikuwepo kweli na kutokuelewana kwa baadhi ya watu na ikatafsiriwa kama ni vurugu. Binafsi tulivaa mavazi meupe, hatukuvaa silaha zozote, tukamaliza haya mambo bila silaha yoyote.